Mama, habari? Unaendeleaje? Tunapita mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba leo. Tunaomba kura jamani. Mimi naitwa Peter Madeleka, mgombea ubunge jimbo la Kivule kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Na kuomba kura yako tarehe 29 Oktoba ili tuweze kushirikiana kukabiliana na changamoto ambazo tunazo kwenye jimbo letu. Barabara, ajira, mikopo, huduma bora za afya hospitalini. Kwa hiyo tutaweza kupata mabadiliko hayo kama tukichagua ACT Wazalendo. Kwa hiyo nakuomba sana kwa heshima na taadhima, chukua t-shirt.
Epuka na usaliti, dhibiti njaa yako, ujifanya wajua sasa imekula kwako. Hivi njaa kibao, usaliti kazi yako, wetu mtu.
Hii haifai.
Kura kirafiki zaidi.
Kwa hiyo inabidi achukue kitu cha zambarau.
Kwa hiyo mgombea ubunge Peter Madeleka, wakili msomi, yuko hapa leo.
Unaelewa bwana? Anavua sasa. Kwanza logo ichukue, unaiona logo hii?
Tutakuwa na Peter Madeleka, tutakuwa naye hapa, wakili msomi, mtu wa watu, msaidizi wa watu, mtumishi wenu Peter Madeleka.
Huku hamna CCM, huku ni Wazalendo. Huku Wazalendo.
Leo tutakuwa naye hapa hapa kwa wauza mnada wa machinga wenzie, atakuwa yuko hapa anaongea na nyinyi.
Wanaume wanavaa zambarau. Na jamaa naye anataka huyo. Leta hiyo. Wewe nibakishia mke wangu, sasa kula nyewe peke yangu. Sasa hivi ACT Wazalendo hivi, yani uwazi na ukweli.
Wana Kivule,
Uwazi na ukweli. Unasikia? ACT Wazalendo.
leo hapa kata ya Kitunda, mgombea ubunge anapita hapa kwa
Kweli na uwazi. Ukweli na uwazi. Itakuwaje? Unajua eh? Wakili Peter Madeleka. Sasa ndio mpigie kura sasa. Mpigie kura. Na sisi tunapita mnadani hapa tunatafuta kura.
mbunge wa jimbo la Kivule kupitia chama cha ACT Wazalendo Peter Madeleka anawasalimia ni wafanya biashara wadogo wadogo.
Kura za ubunge jimbo la Kivule. Mtu kwa mtu. Chague wakili Peter Madeleka awe mbunge wa jimbo hili. Aondoe shida hizi. Utatupa au tupi? Tutawapa waungwana. Asante sana, asante sana. Mgombea ubunge jimbo la Kivule kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa leo napita mtu kwa mtu nikiwaombeni kura siku ya tarehe 29 Oktoba 2025.
Nenda sehemu ambayo vijana wapo.
Mgombea ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo
Kuna sababu ya kunichagua mimi kwa sababu tumechoka na shida hizi tulizonazo kwenye jimbo letu.
anawasalimia ndugu Peter Madeleka.
Asante sana.
Safi kabisa. Lo, zisiishe. Hizo zisiishe hizo.
Naombeni kura jamani.
Si unasikia nasikia na kule. Una
Tembea mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba nikiomba kura.
chagua Madeleka.
Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa Oktoba 2025 tukijaliwa kwenda kupiga kura, nichague niwe mbunge wa jimbo la Kivule, nibadilishe hii hali. Mikopo ya isiyokuwa na riba kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo kama wewe.
Ndiye mtetezi.
Sawa dadangu? Ukijaliwa kupiga kura tarehe 29 mpigie kura Madeleka.
Alo.
Dada, habari? Mambo? Habari za kazi? Bibi, shikamoo.
Fanya biashara Peter Madeleka anapita kuwasalimia mgombea ubunge wa chama cha ACT Wazalendo wakili msomi anapita
Unaendeleaje mamangu? Habari za kazi? Mimi naitwa Wakili Peter Madeleka. Ni mgombea ubunge wa jimbo la Kivule kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Peter Madeleka
Kwa hiyo naombeni kura zenu leo. Nimeamua kupita mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, nikiomba kura.
wa watu mbalimbali, tetezi wa haki, anapita anawasalimia
Amina, unasikia anachokizungumza bibi? Ulikuwa unasema?
Nimeona kwenye picha, nasema laiti ningemuona mtu mwenyewe.
Ehe.
Mungu kaniletea.
Peter Madeleka.
Peter Madeleka.
Peter Madeleka.
tarehe
Naam.
Tarehe
29
Asante sana mama.
29 uende kutiki.
Asante sana, asante sana.
Peter Madeleka mgombea ubunge wa jimbo la Kivule, ndugu Peter Madeleka anapita kuwasalimia wafanyabiashara wadogo wadogo.
Asante sana, asante sana. Mpe t-shirt bwana, wape t-shirt. Asante sana.
Tarehe 29 mkampigie kura ndugu Peter Madeleka anakuja kusalimia wafanyabiashara wenzie wa machinga wadogo wadogo.
Kila sehemu nipo. Ukinikataa huku mimi naenda huku. Peter Madeleka. Tuko pamoja.
Huyu ndiye mgombea
Unaendeleaje? Salama. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kazi inaendaje?
tetea haki za binadamu, tetea, huyu ndiye mtetezi wenu ndugu Peter Madeleka anawasalimia, anashika, mshikane naye mkono, mpigane mkono, tusalimiane na ndugu Peter Madeleka ndio huyo hapo
Hawa jamaa wametuahidi miaka mingi kwamba wataleta mikopo kwa vijana na wajasiriamali. Nyie mlipata hiyo mikopo? Achaneni nao, ni waongo. Miaka mitano hawajafanya chochote. Asante sana. Asante sana, asante sana. Nashukuru sana.
Simamieni tu kura zake vizuri.
Asante sana. Waambieni na wengine ambao hawapo hapo watuchague.
Haina shida.
Tubadilishe hii hali. Asante. Asante.
Kule
hapa anapita
Dada salama.
kwenye ajali.
kuwasalimia, atakuja kila banda atasalimia.
Unaendeleaje? Hongera kwa majukumu. Kama hii ni bei gani?
Peter Madeleka wakili msomi, huyo hapo mgombea ubunge.
Hii 4,000. Okay. I see. Sawa sawa. Mimi naitwa Wakili Peter Madeleka. Leo napitia wajasiriamali wadogo wadogo kuwatia moyo na kuwaomba kura waweze kunichagua niwe mbunge wao jimbo la Kivule.
Huyo ndio Peter Madeleka, kama uliwahi kumsikia leo unakutana naye uso kwa macho.
Kwa sababu CCM wametuahidi mambo mengi sana, lakini hawajawahi kutekeleza hata moja. Kwa mfano, walituahidi mikopo kwa wajasiriamali wadogo. Wewe ulifanikiwa kupata mkopo?
Sijapata.
Sasa usiwachague tena safari hii.
Na utaka mkopo.
Nichague mimi ili niende bungeni nikapige kelele ili muweze kuletewa mikopo na huduma nyingine za kijamii kama afya na elimu kwa watoto wetu.
Sasa niungishe hii basi.
Asante sana. Hii ni 4,000, si ndio? Okay. Sasa mimi hii sikuungishi tu hivi hivi. Ngoja niangalie kama nina hela. Watatoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo.
Tunataka bana tubadilishe bana maisha yetu bana, ndio.
Kweli eh? Basi tuungeni mkono.
Ndio.
Tuchagueni tuweze kuwaletea maendeleo, tuwaletee mabadiliko, tuwaletee mikopo midogo midogo, tuwaondolee adha za kufukuzwa kila mahala, tuwatafutie masoko ya kudumu.
Ndio. Ndio.
Eh?
Vipi utekaji utaisha?
Utekaji utaisha. Mimi ni mtetezi wa haki za watu, kama unanifuatilia muulize huyu atakwambia.
Kweli namfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Haina noma kama utekaji utaisha.
Mimi naongea sana kuhusu masuala ya utekaji.
Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kwenda kukikomesha ni masuala haya ya utekaji na mauaji yasiyokuwa na mpango. Watu wanauliwa kiholela. Kila mtu ana haki ya kuishi kwenye dunia hii.
Polepole hatuwaoni sasa hivi.
Tunataka watu wote ambao hawaonekani, hawajulikani walipo. Sisi tumekubaliana hapo.
Ndio.
Kwa hiyo njia pekee kwanza ya kujihakikishia uhai wako, usalama wako ni kuikataa CCM.
Haina shida.
Sawa eh?
Wewe umepita mjomba.
Nakushukuru sana brother.
Sasa.
Asante sana.
Inshallah tunaomba kula zenu jamani.
Eh.
Za kishindo jamani.
Jamani, nimepita leo hapa mtu kwa mtu,
Leo mbunge kaamua kuwatembelea.
Ehe.
nyumba kwa nyumba kuomba kura.
Sawa sawa. Sawa, haina shida.
Tarehe 29 tukifanikiwa kufika, nenda katiki kwa Peter Madeleka awe mbunge wa jimbo la Kivule kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Tuwapige tiki. Sawa sawa.
ACT Wazalendo,
Haina shida.
CCM walituahidi mikopo kwa wajasiriamali wadogo.
ndugu jasiriamali,
Wewe ulipata?
Sijapata.
Sasa unataka kuwachagua tena CCM?
mgombea ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo,
Hapana.
Wa nini hao watu?
ndugu Peter Madeleka,
Kweli.
Nichague mimi.
wakili msomi,
Haina shida.
Sasa.
leo anakuja kuwasalimia, wapeni mkono.
Sasa naomba unichague niwe mbunge wa Kivule. Moja kati ya kitu ambacho nataka kwenda kukifanya ni kuhakikisha ile mikopo kwa wajasiriamali wadogo, mikopo ile inawafikia kila mtu. Tumeahidiwa miaka 5 iliyopita kwamba watatoa mikopo, sijui ajira, na hakuna, si ndio?
Na tushafuatilia sana
Una haja ya kuwachagua tena watu hao? Lakini lingine, kuna tatizo la utekaji kwenye nchi yetu. Vijana wasiokuwa na hatia. Juzi umesikia Kibaha pale zimeokotwa maiti 4 za vijana wadogo kabisa. Nimeamua leo kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu kuomba kura. CCM walituahidi mambo mengi, lakini mengi hawajatekeleza. Moja, mikopo kwa wajasiriamali wadogo. Wewe ulifanikiwa kupata kwa miaka 5?
Siwezi.
Ulishawahi kupata hata mkopo wote kutoka serikalini?
Sijawahi. Sijawahi.
Sasa huwezi tena kuendelea kuwachagua CCM kwa sababu ni waongo. Chagua watu wengine, chagua Peter Madeleka awe mbunge, aende kupigia kelele kwenye mamlaka zinazohusika ili tuweze kupata mikopo na mahitaji mengine kwa ajili ya maendeleo ya vijana. Sawa eh?
Tusiwachague na nyinyi mkawa kama wale.
Hamjawahi kutuchagua, tuchagueni ili tuje tubadilishe. Ndio maana sisi tunataka tupingane na wale. Tungekuwa tunataka kufanya kama ya wale, tusingegombea, tungewaacha wale wale waendelee.
Ndio.
Kama shida yetu ni uongo. Au wale ni waongo wazuri, lakini sisi tumechoka uongo. Au unasemaje brother?
Ni kweli. Mkipewa kura mnaondoka, mtuletee maendeleo.
Sisi mlishawahi kutupa lini hiyo kura?
Yaani hapo unachotakiwa wewe.
Ngoja kwanza. Kwani aliyetakiwa kukuletea maendeleo sasa hivi wewe unapata shida ni nani? Ni sisi au ni wao?
Walikuwa wao.
Sasa sisi kosa letu ni nini hapo? Wewe kura ulimpa, uliwapa wale ukawaamini watakuletea maendeleo. Sawa bana.
Ndio.
Kwa hiyo wewe jitahidi, muombe Mungu akupe uhai. Tukifika tarehe 29 toka kwa uhuru nenda kachague mabadiliko. ACT Wazalendo, mbunge Peter Madeleka.
ACT Wazalendo. Ndio, tuko pamoja mjomba.
Asante, asante sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jamani, mabadiliko ndiyo silaha pekee ambayo wewe inaweza kuhakikishia maisha mazuri. Kwa kupitia kura. Piga kura kwa ACT Wazalendo. Wewe nasalimia ndugu zangu hapa. Mimi bwana, mimi naitwa wakili Peter Madeleka, mgombea ubunge jimbo la Kivule kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Leo napita mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, naombeni kura. Tumeahidiwa mambo mengi sana na serikali ya CCM kwa miaka 5 iliyopita. Moja kati ya mambo makubwa waliotuahidi sisi wajasiriamali wadogo ni mikopo.
Kabisa.
Wewe umeshafanikiwa kupata mkopo?
Sijawahi.
Sasa kama wamekudanganya kwa miaka 5, kuna haja gani ya kuwachagua watu kama hao?
Haina haja.
Haina haja hiyo.
Wanasema mtaji wa masikini ni nguvu zake, lakini maendeleo ya masikini ni kura yake.
Zake mwenyewe.
Safari hii nenda kapige chama kingine. Nichague mimi Peter Madeleka nikawe mbunge, nikutetee ndani ya bunge, lakini pia nikutetee mahakamani.
Usijali.
Mimi ni wakili.
Usijali, usijali.
Asanteni sana, naombeni. Leo nimeamua kupita mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba kuomba kura. Tukijaliwa tarehe 29 basi mtuchague.
Haya.
CCM ametuahidi mambo mengi, Mojawapo ilikuwa ni mikopo kwa wajasiriamali wadogo. Nyie mlifanikiwa kupata hiyo mikopo? Sasa mnawachagua CCM wa nini tena? Miaka 5 maisha ni magumu, mazingira ni magumu, biashara kama hivi ni ngumu, hakuna masoko, mitaji hakuna. Mkijitahidi bado wanakuja mara mgambo, mara nini, kodi kibao. Namna pekee ya kuondokana na hii hali ni kuhakikisha mnamchagua Peter Madeleka wa chama cha ACT Wazalendo awe mbunge akatupigie kelele. Nawashukuru sana ndugu zangu. Asanteni sana.
Bei yake 2000.
Mambo? Unaendeleaje? Poa, tuonane bwana.
Wote mnakaribishwa kujipatia touch screen za kijanja hizi hapa, bei yake 2000.
Uko vizuri? Biashara zinaendaje?
Jio.
Bana, tunapita mtu kwa mtu.
Yaani safi kabisa, ni bonge la ofa, ni bonge la promotion kunako siku leo ndani ya mnada.
Haina shida. Mimi naitwa Wakili Peter Madeleka, mgombea ubunge jimbo la Kivule kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Ndugu mteja, njoo ujipatie tight za kijanja kabisa hizi hapa, bei yake 2000.
Kwa hiyo naomba unisaidie kura zako niweze kuwa mbunge ili tubadilishe mambo haya.
Yaani 2000 mbili tight, bei yake 2000, anagombania.
Kwa hiyo tunapita mtu kwa mtu leo, nyumba kwa nyumba kuomba kura ili Mungu akitujalia uhai tarehe 29 basi kupitia kura zenu niweze kwenda bungeni. Tuje tukabadilishe haya mambo, tuboreshe masoko yenu, tuwapatieni mitaji yenye riba nafuu ili kuweza kufanya na nyie muweze kukomboka kiuchumi. Naomba kura yako, naamini utanichagua. Asante mama, asante sana. Mgombea ubunge jimbo la Kivule kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Napita kuomba kura zako kama wewe mjasiriamali mdogo niweze kuwa mbunge, nije niwabadilishie hii hali ya biashara mlionayo. Mpate mitaji, mpate mikopo, mpate uhakika wa masoko ya bidhaa zenu. Naomba kura yako mama. Sawa? Asante sana. Dadangu, jambo. Mimi naitwa Wakili Peter Madeleka. Ni mgombea ubunge jimbo la Kivule. Walituahidi wangetupa mikopo kwa wajasiriamali wadogo. Nyie mlipata hiyo mikopo? Hamwezi kupata kwa sababu CCM ni waongo. Kwa hiyo tuchagueni sisi ACT Wazalendo. Tukifika bungeni tuwapigie kelele ili stahiki zenu muweze kupewa. Mimi ni mgombea ubunge ndio. Naitwa Peter Madeleka, jimbo la Kivule. Kote huko. Asante sana. Asante sana. Brother vipi? Salama? Mambo yanaenda eh? Bwana naomba kura bwana. Jimbo la Kivule. Tiketi ACT Wazalendo. Asante sana. Kwa bidhaa zenu, lakini mnafanya biashara katika mazingira ambayo hayana usumbufu. CCM imeshindwa kuwajali nyie wajasiriamali wadogo. Wewe umepata mkopo wote kutoka CCM? Msiwachague hao watu, hawafai. Kwa tarehe 29 kama mmejiandikisha mkienda kupiga kura, chagueni Peter Madeleka ndio awe mbunge wa jimbo la Kivule, akatupambanie vijana.
Tunataka maendeleo kweli.
Tunataka maendeleo, tumeshachoka ahadi, story.
Maendeleo. Mabadiliko.
Sasa hapa kuna maendeleo gani miaka yote imepita? Au unaonaje ndugu yangu? Kwa hiyo tujitahidi tutumie kura vizuri, tujitokeze kwa wingi.
Huwa sahihi.
Mimi kijana mwenzenu kutoka ACT Wazalendo nikipata ubunge siwezi kuwasahau. Siwezi kuwasahau, ni lazima tupambane tuhakikishe kwamba vijana sisi kama taifa ambalo ndo linategemewa tuweze kuhakikisha tunapambana kwa kupata mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Yeah. Basi mimi nawashukuru sana. Salama bro.
Tuko pamoja.
Mambo yanaenda sana. Uko vizuri eh? Yeah. Chagua ACT Wazalendo, mchague Madeleka awe mbunge. Sawa eh? Asante sana.
Mbunge.
Hizi blazia ndo bei gani? Sawa sawa. Sisi tunapita kuomba kura.
Ah, unaomba kula? Mimi mwenyewe sijala.
Mimi siombi chakula, naomba kura.
Ah, unaomba kula. Sasa usipo kula kwenye ndo huko huko. Ndio maana ya kula huko huko.
Haya.
Niambie.
Sawa sawa. Mimi nagombea ubunge bwana, ACT Wazalendo, jimbo la Kivule.
Sema. Kwenye nini? Ah, yes, chama langu hilo. Hilo chama langu.
Kwa hiyo bwana tarehe 29 Mungu akitujalia uzima, kanichague niwe mbunge.
Ndio. Haina shida jamaa.
Tuboreshe mazingira kufanyia biashara, lakini pia tupate mitaji, tupate mikopo.
Ndio kweli. Kweli. Kweli kabisa.
Naona unajituma kwa bidii, lakini ukiwekewa mazingira mazuri kidogo tu, hawa jamaa matapeli, achana nao, usiwachague tena.
Yaani ndugu yangu najituma lakini siwaelewe jamaa. Yaani mwanangu wana hatari hawa.
Usiwachague tena hao jamaa.
Yaani basi tu kwa sababu ndio hivyo mambo mengi ningekunong'oneza jambo lakini
Eti sawa sawa. Hebu wahudumie kwanza basi hawa.
haina shida jamaa.
Asante sana, asante sana.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Tunaenda kutiki huko.
Asante sana.
Na leo nimefanya ziara hii maalum kwa ajili ya wajasiriamali wadogo. Naomba unipe kura yako nikuboreshee mazingira ya kufanya biashara, nikutengenezee mazingira ya kupata mikopo, nikutengenezee mazingira ya kuepuka usumbufu mbalimbali kama vile kodi zisizokuwa na kichwa wala miguu, lakini kuhakikishie masoko ya bidhaa zako hizi. Unajituma sana, una akili kweli, unatumia nguvu, serikali imekunyima sapoti tu. Kwa hiyo badilisha hiyo hali kwa kutumia kura kunichagua niwe mbunge. Asante sana, asante. Leo ninapita mtu kwa mtu, mguu kwa mguu kuwaombeni kura. Nyie ni wafanyabiashara ndogo ndogo, mnajituma, mnatumia nguvu zenu, akili zenu, hamuibi cha mtu. Lakini mazingira mnayofanyia biashara ni magumu sana. Najua mna mitaji midogo, mna ukosefu wa masoko ya uhakika. Haya mambo yote mliahidiwa mwaka 2020 na serikali ya CCM. Si ni kweli? Wameshawaletea hiyo mikopo hapa, mitaji. Kuna masoko hata wamewatengenezea kwa ajili ya kuuza hizi bidhaa. Sasa hao watu msiwachague tena. Nichagueni mimi Peter Madeleka ambaye ni kijana mwenzenu, ninajua shida zenu, najua mahitaji yenu, nikawasemee kule bungeni, tubadilishe hii hali, tupate mazingira mazuri ili tuweze kupata kipato na uchumi ambao una uhakika. Sawa jamani? Ninaamini wale ambao mtapiga kura mtanichagua.
Sisi tunaweza tukatamani kweli kukupa sisi kura zetu hizo zikufike wewe kama wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na je, kwenye matokeo ya wewe unajiamini vipi kwamba sisi tukikupigia kura zetu sisi na zitakufika?
Mimi nataka wewe kwanza ukanipigie kura.
Hayo mengine
Kura yako wewe ukishaipiga, wewe kama unajua ulinipigia mimi nitatangazwa. Lakini mimi siwezi kutangazwa, kama wewe hujapiga kura. Kwa hiyo unaanza kwanza kupiga kura, na sio wewe tu, unamshawishi na huyu, huyu naye anamshawishi huyu.
Yeah. Hapo tumemaliza.
Vinginevyo tutalalamika tu kwamba tulipiga kura tu, kumbe mkunipigia kura, ndio maana nimeshindwa. Yeyote yule ambaye anakuwa ameshindwa maana yake hakuchaguliwa, hakupigiwa kura. Wewe kapige kura, ukitoka pale unajiamini, mimi kura nimempigia fulani. Kwa hiyo kama wewe utasema kura umenipigia mimi, na huyu naye akasema kura kanipigia mimi, na huyu naye akasema kura kanipigia mimi, maana yake mimi lazima nitangazwe.
Tuwezi kuulizwa. Ukipiga kura kila mtu si anaenda kulala.
Ndio maana nachosema kila mtu kwenye nafsi yake akiwa anajiambia mwenyewe kwamba kanichagua mimi.
Sasa
Na ukihakikisha kwamba nimempigia.
Na ukihakikisha kama nimempigia kura Madeleka, ni lazima nipigiwe, nitangazwe kama ni mshindi. Lakini wewe usipopiga kura unanitegemea mimi kwamba unaniuliza mimi mwenyewe nimpiga kura kama wewe. Yaani na mimi naenda kupiga kura kama wewe. Lakini mimi nitajipigia mimi. Kwa hiyo naomba na wewe unipigie mimi kura. Au mambo anasema wataiba kura, huwa hawaibi kura, watu huwa wanakuwa hawajachaguliwa. Kwa hiyo wanatafuta visingizio. Ndio maana sisi tunapita hizi siku za mwisho kuhamasisha watu wakapige kura. Kama kweli wewe utaenda kupiga kura, na kama kweli hiyo kura utanipigia mimi, mimi nitashinda uchaguzi. Najua wewe kama mjasiriamali, mamalishe, una changamoto nyingi. Mojawapo mikopo, mitaji, lakini pia hata soko zuri la kufanyia biashara zako na mazingira kama haya. CCM wameshindwa kukusaidia licha ya kwamba wewe unatumia nguvu zako na akili zako. Sasa ili tubadilishe hii hali, nichague mimi, nipigie kura Peter Madeleka, ACT Wazalendo, awe mbunge wa Kivule akakusemee shida zako. Sawa eh? Basi mimi nashukuru. Unachagua watu wanaokudanganya kila siku. Walisema watakuletea mitaji, watakupa mikopo ya bei nafuu ya isiyokuwa na riba. Wameleta hiyo mikopo? Wamekupa hiyo ajira? Barabara wamekujengea? Hilo soko lenyewe, kuna soko hapa? Mvua ikinyesha tunakimbiana hapa. Eh? Sasa ili tuondokane na hayo mambo, silaha yetu ni kura. Na hiyo kura yenyewe usiipoteze kwa kumchagua mgombea wa CCM. Mchague mgombea wa ACT Wazalendo Peter Madeleka, ukiwa na uhakika kabisa kwamba huyu wakili msomi huyu atanitetea ndani ya bunge na atanitetea mahakamani hata nikikamatwa hapa na polisi wakinibambikizia kesi. Sawa jamani? Kwa mimi naomba sana kura zenu na ujumbe huu muwafikishie na wengine ambao mnawajua ni wapiga kura wa jimbo hili wanichague. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Utakao kwenda kupiga kura tarehe 29, tafuta rangi ya zambarau iko sehemu gani kwenye ile karatasi. Tiki pale. Ukitiki pale, Waswahili wanasema maendeleo ya maskini ni kura yake mwenyewe. Ili wewe upate hicho unachokitaka hicho, tumia kura kumchagua mtu ambaye unadhani atakuletea maendeleo. Sawa jamani? Mimi niwashukuru sana na niwatakie kila laheri, huku tukiendelea kuombeana uzima tufike hiyo tarehe 29 inshallah, tupige kura kwa chama chetu cha ACT Wazalendo. Asanteni sana.
Asante sana, asante. Mgombea ubunge wa jimbo la Kivule kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Napita leo mtu kwa mtu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kama wewe kuomba kura siku ya tarehe 29 Oktoba unichague niwe mbunge. Moja ya sababu inayonifanya niombe ubunge kwenye jimbo hili ni kuwasaidia wajasiriamali wadogo kama wewe ili uweze kupata mitaji. Unajituma kama hapa hakuna soko la uhakika, lakini hauna mtaji wa kutosha, pengine ungeuza na bidhaa zingine hapa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana utakapokwenda kufanya maamuzi siku ya tarehe 29 nichague mimi, ukikumbuka kabisa kwamba unahitaji kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Asante, naamini kura utanipa. Asante sana, asante. Hawahitaji kuendelea kubaki madarakani, wanahitaji mbadala.
Ndio. Ndio.
Sisi tunaomba mtuchague tuwaondoe hawa watu.
Yaani kura zangu utazipata mheshimiwa.
Amina, amina, amina,
Yaani kura zangu 100% utapewa.
amina.
Mimi nakubali sana Chadema.
Asante sana, asante.
Wewe usikubali, yaani usio na hofu, yaani kura zangu zote zitakuja kwako.
Amina, amina.
Yaani usiogope.
Asante sana, asante sana.
Haya.
Huko 1000, kule ndio 500. Sawa sawa. Hali ya soko ikoje? Sawa sawa. Changamoto gani na kukabili labda? Barabara. Naomba kura mtu kwa mtu ili mnichague niwe mbunge wa jimbo hili nikatatua hizi changamoto. Kwanza kuhakikisha mnapata masoko ya bidhaa hizi kwa bei nzuri, kwa sababu najua changamoto mojawapo ni masoko, lakini bei bei ikiwa nzuri hata wewe mfanyabiashara unaneemeka, lakini soko la uhakika na mitaji. CCM walituambia kwamba watatuongezea, watatupa mitaji ya riba nafuu. Umepata huo mkopo? Sasa baada ya uchaguzi huu mimi nikishinda ubunge, moja ya kitu nitakachokifanya ni wajasiriamali wadogo kama wewe waweze kupata hiyo mikopo na kuomba kura yako, lakini pia niombee kwa rafiki yako, nyie kwa pamoja wote mnipigie kura mimi niwe mbunge nikawatetee. Asante. Utanichagua?
Takuchagua. Karibu sana.
Ni mgombea ubunge wa jimbo la Kivule kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Napita leo mtu kwa mtu kwa wafanyabiashara nyie wadogo wadogo kuomba kura. Ninajua changamoto zenu. Moja, najua mnahitaji mikopo, mnahitaji mitaji, lakini hiyo mmeshindwa kuipata kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mnahitaji masoko ya bidhaa zenu, lakini mnahitaji bei nzuri ya bidhaa mnazouza. Lakini mnahitaji pia miundombinu ya kufanyia biashara kama masoko mazuri yenye uhakika. Kama hapa mvua ikinyesha kuna biashara tena hapa. Sasa naomba kura yako na rafiki yako unichague niwe mbunge tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Niende nikawe sauti yako ndani ya bunge kuhakikisha yale yote ambayo yanakukabili kama changamoto nayapigia kelele ili serikali iweze kuyabadilisha kwa manufaa yako wewe mwananchi wa jimbo la Kivule. Utanichagua kaka?
Nikuchague. Kura yangu umeipata kwa Alex.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na mimi jina langu naitwa Alex Ndege.
Alex Ndege.
Ndege, mimi ni Mkuria, natokea huko Serengeti.
Nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kura hiyo ipo.
Nashukuru sana.
Haya.
Asante sana.
Tusubiri mapambano. Maana kwa vile visu tunavyo, tunaangalia sehemu ya kukata.
Asante sana. Ni kweli.
Haya.
Asante sana, asante sana.
Salama.
Salama ndugu zangu.
Salama.
Mambo? Bwana, mimi naitwa Peter Madeleka, mgombea ubunge jimbo la Kivule kwa tiketi ya ACT Wazalendo.
Ndio.
Napita mtu kwa mtu kuomba kura siku ya tarehe 29 nichague niwe mbunge, niweze kutatua changamoto ambazo zinatukabili sisi wote hapa kama vijana, lakini kama wana Kivule. Naamini kura zenu mtanipa. Tunaomba Mungu atujalie. Asante sana. Moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nigombee ubunge, mimi ni wakili wa Mahakama Kuu, ni mtetezi wa wanyonge. Ninapokuwa mbunge na kutetea ndani ya bunge, lakini nikiwa mtaani ukipata changamoto yoyote ya kisheria, maana yake una uhakika mbunge wako kama wakili atakuja kukutetea ndani ya mahakama au vyombo vingine vya kisheria. Kwa hiyo ukinipigia kura mimi hujapoteza.
Tunatamani sana kupata mageuzi. Hatupendi CCM iendelee kuwa madarakani. Na hatupendi bungeni kujaa CCM. Tunatamani bungeni kuchanganyike na vyama vingine. Iwe ambushi ambushi kama kipindi cha nyuma. Na sisi tunapata uhuru wa kuangalia hata taarifa ya habari.
Ndio.
Wote hao unaowaona hapa mabraza zangu kama hivi. Ukimuuliza kama mara mwisho kuangalia taarifa ya habari atasema ni lini.
Lakini kipindi ambacho tulikuwa tunaona Magufuli yuko madarakani, tulikuwa tuna uwezo wa kuangalia taarifa habari.
Ni kweli.
Sababu yale matatizo ambayo na nyinyi mlikuwa mnayapigia kelele, baadhi ya vitu alikuwa anavifanya nini mlikuwa mnaunga mkono.
Kweli.
Sawa. Hasa kama sasa hivi katika hali ya maisha tuliokuwa nayo sasa hivi sisi, unataka kufanya kitu lakini unajua mimi maisha yangu hayawezi asifike mbali.
Kweli. Ukionekana unapinga tu serikali kesho haupo.
Tayari hapa tunaishi, tuna imani.
Sasa maendeleo ya maskini kama mimi na wewe yanatokana na kura.
Sawa.
Yaani kama hali fulani imekuchosha, kama watu fulani ndio wamekufikisha kwenye hiyo hali ngumu ya maisha ulionayo, dawa yake ni kuwakataa tu.
Na sisi tunaomba iwe hivyo. Sasa
Dawa yake ni kuwakataa. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaanza na mtu mmoja mmoja. Ndio maana mimi nimekuja kwako wewe kwanza. Wewe ukikubali kufanya mabadiliko na huyu akakubali na huyu akakubali, tunajikuta tumeshaondokana na hiyo hali. Kwa hiyo wewe ukishakuwa tayari, maana yake na mwingine naye akishaisha atakuwa tayari.
yani mimi nina utayari.
Sawa.
Mimi nina utayari lakini nitimiza wajibu wangu.
Basi wewe timiza wajibu wako.
Ndio maana nasema namuomba Mungu anifikishe ile tarehe, nitimize wajibu wangu.
Sawa sawa.
Ila na wewe uliokuja kwangu, basi utekeleze kile ambacho unakiahidi.
Ndio maana nasema ndio.
Kwa sababu kuna ambao tuliwachagua lakini mpaka leo mimi ni mzaliwa hapa.
Sio sisi hao mliowachagua sio sisi.
Lakini ulikuwepo
Mimi ulinichagua mimi?
taratibu. Mimi sijakuchagua, lakini wakati vinafanyika na wewe upo katika nchi hii na unaona, japo pakusemea ulikuwa hupaoni.
Ndio. Ndio. Ndio maana nimeamua kuingia sasa.
Sasa umeamua kuingia front.
Kuja kubadilisha.
Sasa na sisi tunakuunga mkono, tuko front pamoja.
Asante.
Yale mabadiliko sisi tunataka kupitia kwa watu kama nyinyi.
Asante sana, asante sana. Naona wengi hapa ni vijana kama mimi. Vijana sisi tumekuwa wahanga. Sasa hivi kuna janga la usalama. Kila siku vijana wanatekwa, wanauliwa. Vijana hawa hawana ajira, hawana mitaji. Hata pale wanapojitahidi kufanya shughuli zao wanaingiliwa, hawana uhakika. Yote haya yamesababishwa na CCM na serikali yake. Sasa kwa sababu kati yetu hakuna aliye salama, ndiyo maana mimi nimeamua kujitoa muhanga nikapambane na hawa watu, lakini nitafika kule kupitia nyie. Kama shida ambazo tunazo zitakukera kila mmoja wetu hapa, zitamkera kila mmoja wetu, kwa kutumia kura tunaweza tukabadilisha haya maisha, tukawa na maisha mazuri, tukawa na usalama kama tulivyozoea kuwa nao miaka iliyopita, tukafanya biashara zetu vizuri na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi sana, naombeni kura zenu, na kama una jamaa yako mwingine hajabahatika kusikia sauti yangu, mfikishie huo ujumbe. Nikiwa mbunge nitakutetea ndani ya bunge, lakini kama wakili nitakutetea nje ya bunge nitakapoona unakumbana na changamoto zinazosababisha ukose haki zako, kukamatwa ovyo ovyo, kuonewa, kudaiwa kienyeji kienyeji, kupigwa na kuteswa na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi ni wakili, ni mwanasheria. Naamini mmenielewa na mtanipa kura zenu jamani. Sawa eh? Asanteni sana. Basi niwatakie jioni njema. Asante sana.